Haya niliyatarajia dadangu. Sina sababu ya kukuficha vipimo nilivyopewa na daktari. Vipimo vimeonyesha wewe ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Na haya wewe ndio uliokuwa unayatafuta kila siku. Ulishindwa kunisikiliza mimi. Fatuma, uliigeuza ngoma ya Segu kuwa kama ndio kitu ambacho kitakachokupa furaha kwenye maisha yako wewe. Ona matokeo yake sasa yaliyotokea. Hii ndio faida yake. Haya ndio malipo ya ngoma ya Segu uliyokuwa unaicheza kila siku. Watu wanakusifia unajua kuicheza. Unajua kuiruka, si ndio maana yake? Ni kweli unajua kuiruka na unajua kuicheza. Na ule uhodari wako katikati ya ngoma, haya ndio malipo yake sasa uliyopata. Iko wapi faida ya ngoma ya Segu uliyokuwa unaishupalia kila siku? Lipi la maana ulilolichuma? Kitu gani ambacho leo ulichopewa kimekuja kuleta faida kwenye familia yetu? Hii ndio faida sasa. Lakini pia daktari kasema kuwa ukipata virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Unaweza ukafuata masharti na ukaishi vizuri. Cha muhimu ni kula vizuri na kutokuwazia ugonjwa ulioupata. Lakini Fatuma, wewe ulinidharau mimi. Ulishindwa kukumbuka kuwa baada ya kifo cha mama na baba, mimi ndo kukusimamia wewe hata kama ni mdogo. Mimi ndo kukuongoza wewe. Nimekupigia kelele sana kuhusu ngoma za Segu, hukuweza kunisikiliza Fatuma. Uligeuza ngoma ya Segu kuwa kwamba, labda nikwambie kitu kimoja. Sio kwako tu. Hii ngoma italeta matatizo kwa watu wengi hapa kijijini. Hii ngoma ina madhara makubwa ambayo watu hawayaoni leo. Labda nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitaipiga vita hii ngoma ya Segu mpaka pale itakapokuja kusitishwa. Nitaenda kuishtaki kwenye uongozi wa kijiji. Na itakuwa ndio mwisho wa Segu na ngoma yake. Watu wanaichukulia poa tu. Lakini baada ya ngoma kinachofuata ni ngono zembe na mimba zisizokuwa za matarajio. Mwisho wa siku na magonjwa yanakuja kutokea kama haya Fatuma. Kwa nini kulifikiria kabla? Kwa nini kuliangalia hili kabla?
Shoga yangu, mbona hai hai? Karibu.
Hivi shoga yangu na habari?
Habari gani tena?
Bwana wako Nyambo kapelekwa mjini kusoma na baba yake.
Nadhani anikomoa mi. Kesho tu napata bwana mwingine.
Hey, hey. Shoga yangu ninavyokujua na kwa rangi uliokuwa nayo shoga yangu. Hey, kwanza leo vipi?
Nakosaje kwa mfano?
Maana hapa mimi ninavyoniona mguu nilokuja hapa, mambo yangu yote nishaeka sawa.
Ye.
Nimeosha vyombo, nimepika, nimefua. Hapa mwepesi.
Mimi mwenyewe hapa ndo namalizia hapa kuoshaosha hivi vyombo. Unajua bi mkubwa hapa kanipa hichi kijikazi bado sijapika. Kwa hiyo hapa naona kama vile wanitia midadi. Yaani waniamsha vile.
Shoga yangu tuachane na hayo. Hiyo ngoma leo yani inaopigwa Na yule kijana unaiona vipi shoga yangu?
Yaani kaishika huyu kijana. Yaani naona kama vile tatoka naye, lazima niruke naye wewe.
Hey.
Yaani leo simuachi.
Shoga yangu, nataka nikifika pale shoga yangu. Hey, huu mtandio unavyouona huu naweka hapa. Hapa.
Mambo yako.
Hapa shoga yangu, hapa.
Wacha.
Nikifika pale kwenye ile ngoma shoga yangu, ni mwendo wa hapa tu.
Wewe huyo.
Hey!
Mbona leo una moto?
Shoga yangu, nataka ni vibe kama lote.
Hey, leo nitapitwa, kwa hiyo lazima nije.
Hey, usikose shoga yangu.
Unajua zangu.
Shoga yangu. Shoga yangu baadaye tusije tukakutwa shoga yangu. Shoga yangu baadaye usikose, shoga yangu usikose.
Bye shoga yangu.
Bwana hiyo ngoma ya leo sio poa shoga yangu.
Nakuja shoga yangu. Wewe nakuja, hebu nenda.
Hey. Ah, bye. Hey.
Wewe naye.
Sasa hizi shemeji.
Salama, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Mwenyekiti nimemkuta.
Nahisi atakuwa amelala.
Nilikuwa naomba umwamshe, nina shida naye.
Bwana Geza.
Naam mwenyekiti.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Samahani kwa kukaribia usingizi wako. Mwenyekiti, mimi nilikuwa na jambo la muhimu nataka kuzungumza na wewe.
Unataka tuzungumze?
Ndio.
Basi mimi niende viti.
Mwenyekiti, sababu iliyonifanya mimi kuja kwako, nina jambo la muhimu sana natamani kukueleza. Kuna mambo yanaendelea katika kijiji chetu sio mazuri na yanakuja kuleta madhara makubwa sana, hususan hiyo ngoma ya Segu. Mimi nilikuwa ninaombi, naomba utumie cheo chako kuweza kuisitisha ile ngoma isiweze kuendelea tena.
Geza.
Naam.
Hivi unazijua kazi za mwenyekiti?
Hapana, sijui.
Sawa, ngoja nikuelimishe. Kazi za mwenyekiti ni kutatua migogoro. Labda kwenda kutazama mambo ya usuluhishaji wa viwanja, kupima viwanja na mambo mengine ambayo yanataka kufanana na hayo. Lakini sio kwenda kusitisha burudani ambazo zimeanzishwa miaka nenda miaka rudi. Mimi hiyo sio kazi yangu. Geza, ile ngoma ina muda mrefu. Sasa inawezekanaje niende nikaisitishe?
Sawa, ina muda mrefu, hakuna asiyejua hilo. Hebu angalia wakati mzee Kingo alipokuwa anaipiga ile ngoma, alafu angalia na wakati huu Segu anavyoipiga ile ngoma. Ni vitu viwili tofauti mwenyekiti. Ile ngoma haipo kwenye maadili hata kidogo ya Kitanzania wala ya kijiji chetu.
Nisikilize Geza. Kwa hiyo umekuja kunifundisha jinsi gani natakiwa kusimamia majukumu yangu eti?
Mwenyekiti, mimi sikufundishi kazi. Sababu ya kuja kwako, ninatambua cheo chako. Ninatambua wewe ni mtu gani. Yaani cheo chako mwenyekiti, sisi matatizo yetu inabidi tuje kuelezea kwako.
Aya, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Bazulfa, alichokiongea Geza nimekisikia. Na ukweli uko hivyo. Hii ngoma ina madhara. Wewe mwenyewe kumbuka kilichotokea mwaka jana. Au umesahau?
Wewe ni mwanamke tu. Kumbuka wewe ni mwanamke. Nimekuoa tu. Usije na mfumo kama uliokuja nao Geza wa kutaka kunifundisha jinsi gani ya kufanya kazi. Unanielewa vizuri? Unataka kunifundisha eti? Haya. Ondoka.
Mnitue.
Wewe tena.
Ne, sipodeka kwako nitadeka kwa nani mimi mzee huyu? Haya, wapi? Hapa niko hoi.
Pole na majukumu.
Majukumu kawaida. Nisipomchotea mume wangu akaoga, ukapendeza, nikakupikia ukala, si ndio kazi yangu hiyo tena?
Nashukuru kwa kunijali kwenye hilo.
Sawa mume wangu.
Sasa mimi naenda kwenye mizunguko yangu. Nadhani unajua mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ngoja nikajitafutie huko, nadhani jioni nitarejea.
Pale umeona, lakini kuna dagaa wale wa jana na ile bamia. Wewe ukiondokaga kurudi hapa saa 1. Kwa kama vipi, kama umeacha chochote huko nijue.
Wewe nenda ndani utaona nilichokiacha.
Sawa.
Basa.
Subiri kwanza. Subiri hapo hapo. Mbona una haraka? Usipoongea na mimi mke wako utaongea na nani tena jamani?
Jamani, sawa, zungumza.
Ndio nisikilize sasa. Hivi ulipitia kule kwa yule mtu wa miogo?
Hapana, sijaenda.
Basi leo ukimaliza mizunguko yako uende. Maana si unajua mimi chai bila miogo, maandazi sishibi.
Yule nitaonana naye kwa sababu mizunguko ninayoifanya leo upande huo wa kwao.
Sawa. Baadaye kuna kamtoko saa 12. Maana unaweza ukaenda huko kurudi hapa saa 2, unaweza usinikute ukarudi ukaanza kuuliza tena. Wapi? Kisimi chenyewe ndio hivyo kimekufa. Kwa hiyo tunapeana taarifa mapema.
Wapi unaelekea?
Wewe hujui mambo yetu. Mambo yangu ya ngomani tena. Karushe jambo.
Ina maana mke wangu hakuna kitu chochote cha kufikiria zaidi ya ngoma? Yaani ngoma ndio iwe kila kitu kwenye maisha yako kweli? Hauwezi ukakaa ukajaribu tushauriane mimi na wewe tuone namna gani tunaweza kupata maendeleo zaidi?
Mara hii tena wewe unanibadilikia. Hebu nisikilize kwanza, ngoja nikusogele. Hivi unajua swala la ngoma baba? Si unajua burudani yake? Eh? Ngoma si unajua burudani yake?
Hata kama mke wangu hatuna hata muda wa kukaa hata kidogo kutafakari majambo mengine. Ngoma umecheza mara nyingi, kuna faida gani ulioipata zaidi tu ya kunidhalilisha mimi? Wakati mwingine pale unavyocheza cheza watu wanaanza kukusifia. Eh? Mimi nashikwa na kijiwivu kwamba yale unaocheza pale watu wanatamani wakati mwingine wakutane nayo. Wanatamani waanzishe mahusiano nayo kisa vile unavyovifanya. Mimi nimeona havina maana. Ni kujidhalilisha tu. Hiyo michezo unataka kwenda kuicheza kwenye ngoma, njoo tuicheze ndani, tuoneshane mke na mume.
Mume wangu, Sasa nisikilize, mimi naenda kwenye ngoma. Na unajua kabisa mke wako bila ngoma hakiendeki kitu hapa. Saa 12 kule jambo linaanza. Kwa hiyo lazima niende. Mume wangu.
Lakini kuna wakati nipe hata muda wa kunisikiliza basi.
Kwani mume wangu, nisikilize kwanza kitu kimoja. Wewe ulinikutia wapi?
Sawa, mimi nimekupatia wewe kwenye ngoma. Lakini haimaanishi kama uendelee na hizo tabia za kwenye ngoma. Kuna wanaume wengine kule watakuja watakuona, watanizidi voko. Wataanza kukushawishi, mimi nitaonekana sina maana. Kwa hiyo ndio maana sitaki uende kule. Najua kuna vishawishi, nilikushawishi wewe kwenye ngoma na utashawishiwa kwenye ngoma. Mama, hilo sitaki mimi.
Basi sawa mume wangu. Umetaka nitaenda, ukutaka mimi nitaenda. Basi mimi ngoja niende. Nikaburudishe burudani za mwili. Ngoja niingize maji ndani.
Ah, Segu. Hodari ya kuwaburudisha wanawake.
Sana
Unasifika, unatoa burudani ndugu yangu.
kabisa, tena ni hodari. Na leo nikukaribishe ndugu yangu. Leo kuna aina moja ya ngoma inaitwa mtengo, hiyo ni hatari. Elewana vizuri eh? Nimezoea kuondoka na wasichana wachache, lakini leo nitaondoka na kijiji kizima. Hivyo huko patakuwa hapatoshi. Eh? Na mama nani yule Mama D? Mama D ameniambia kabisa leo kuna pombe kali inaitwa chang'aya, hiyo inatengenezwa na watoto wa bondeni kule kabisa. Ina maana leo patakuwa hapo balaa. Si unanielewa vizuri bwana ndugu yangu?
Hivi Segu, unatumia akili wewe?
Mimi natumia akili.
Unatambua ni madhara mangapi yanayokuja kutokea baada ya ngoma yako?
Tunapokuwa tunafanya burudani kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea. Kwanza kutambulika.
Ngoma yako inasababisha maathi makubwa sana. Yaani ngoma yako ukiwa unaipiga inasababisha wanawake wanakuwa walevi. Wanawake wanajiingiza kwenye mambo ya kipumbavu. Zinatokea ngono zembe humo Segu.
Sasa mimi hayo madhara yananihusu nini ndugu yangu zaidi ya kuwaburudisha watu? Alafu isitoshe hizi ngoma hazijaanza kupigwa leo, tangu enzi hizo za Mzee Kingo ujue.
Wakati anaipiga hii ngoma Mzee Kingo ilikuwa ni ngoma nzuri sana. Na kila mmoja alikuwa anaipenda. Lakini hii ngoma baada ya kuja mikononi mwako ilikuwa ni ngoma ya kishenzi ya kushawishi ngono.
Wewe unanichanganya bwana ndugu yangu. Mimi naona kile ninachokifanya ni sawa. Tena ukiniendelea kunifuatilia, huu mkono umezoea kupiga ngoma ujue. Huu mkono umezoea kupiga ngoma, nitakuja nikupiga kama ninavyozipiga ngoma zangu pale. Usitake kuniharibia masuala ya kibiashara. Alafu nimeanza kusikia sikia, alafu wewe ndugu yangu mbona unakuwa kama marehemu babako, unakuwa una chokochoko hivi? Mbona kama unataka kuniingilia katika mambo yangu kijana?
Mimi sikuingilii. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Dada yangu yamemkuta mambo makubwa sana kwa sababu tu ni ngoma yako.
Sasa ngoma yangu imesababisha vipi dada yako kukutwa na hayo madhara?
Na sio dada yangu, yatawakuta watu wengi sana kwenye hiki kijiji.
Mimi hakuna ninachonielewa hapa. Mimi naona unanielekeza habari za kijinga tu hapa.
Unajua sana kuongea.
Usichokijua.
Unaongea sana ndugu yangu, nisikilize basi.
Usichokijua nakukatisha kwa sababu nawahi kukuelewa bwege wewe.
Labda nikwambie kitu, sawa? Mimi taarifa za ngoma yako nimeshazifikisha kwenye uongozi wa kijiji.
Umezifikisha kwa ule mwenyekiti wako ule.
Na hilo nalifanyia kazi.
Ha! Sasa mimi unanitishia kuhusiana na uongozi wa kijiji. Yule mwenyekiti wako yule hapindui yule. Yule hapindui. Ye mwenyewe ni mpenzi mkubwa. Usitake nikwambie siri za wateja wangu ngomani wewe.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuahidi kama hiyo ngoma yako itaendelea, labda nitakuwa sijazaliwa na Mzee Kingi.
Wewe nani? Wewe unaota mchana. Mimi nimezuiliwa na hizi ngoma na watu waliomzidi babako akanishinda. Wewe bwege nini wewe? Sisi tutaendelea mambo ya hapa tu. Sisi ni watu wa humu tu. Wewe bwege nini wewe? Kuja kutuletea habari za miayusho miayusho. Sisi tuko hapa kitambo.